Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Msafiri Njalabaha amesema tatizo la ukosefu wa maadili katika jamii hasa kwa vijana linatokana na utandawazi wa mitandao ya kijamii kwa vijana kutumia vibaya badala ya kutumika kwa faida ya kujielimisha zaidi. Hayo ameyasema wakati wa mashindano ya kuhifadhi Quran kwa vijana wadogo, huku akisema wazazi wanatakiwa kuchukua jukumu lao la kuangalia maadili ya watoto hasa kwa wale wanaotumia mitandao, kwani ndio chanzo kikubwa kinachowabadilisha vijana wa mkoa wa Mbeya na nchi nzima. Kwa upande wake, mstahiki meya wa Mbeya mjini Dul Mohamed Isa amesema vijana hasa watoto wadogo wafunzwe kushika neno la Mungu, kwani litawasaidia hata mashuleni kuhifadhi mambo mengi kwa muda mrefu na kuongeza ufaulu wa kidunia pamoja na kiroho muda wote.
Maadili kwa ujumla, mambo mabaya mengi yanapelekewa na Ibilisi au shetani, ndio anawazonga watu katika kufanya mambo mabaya. Binadamu kama binadamu kama alivyo, bila uwepo wa shetani au Ibilisi asingepotoka kwenda nje ya mstari. Sasa kwa kuwa hilo lipo na Ibilisi anafanya hivyo, na Ibilisi ufanyaji wake anapitia katika vitu tofauti. Miongoni mwa vitu ambavyo tulivyo nazo sasa hivi ni mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni kitu chenye faida kubwa sana, lakini vile vile ina mambo mabaya ambayo kama yasipotumiwa vizuri, basi ni rahisi sana kumpotosha. Tukiona kwamba hali iliyokuwepo siku za nyuma, ukaaji wa wazazi na watoto ulikuwa mwingi na mkubwa, kwa maana ya kwamba vyombo hivi vya mawasiliano vya mitandao ya kijamii na vinginevyo vilikuwa hakuna wakati huo. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanatumia fursa katika namna tofauti kuwapa malezi mazuri na bora watoto wao, ikiwemo hata zile hadithi za zamani, watoto wadogo wanahadithiwa hadithi, lakini vitu hivyo siku hizi hakuna. Sasa mitandao ya kijamii inawaharibu vijana, yako mambo mbalimbali mle machafu na mabaya. Sisemi kwamba mambo mazuri hayamo, mazuri mengi yamo, lakini machafu na mabaya mno yamo, na mengi ambayo ukiuliza kwenye mtandao wa kijamii jawabu lake watakupa kwa kadri ambavyo wewe unataka. Kwa hivyo ni rahisi sana kuwabadilisha fikra vijana wetu, kwa sababu uwezo wao bado ni mdogo, na kitu ambacho sasa imefika pahala vijana wanaona kama vile suluhisho la mambo yao ni mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hatimaye kwamba wanapotoka katika kutumia mitandao hiyo ya kijamii, na wakati mwingine ndio unafika mahala wanaleta shida sasa katika jamii yetu, hususan katika jamii yetu ya Mbeya, lakini hata kwa kinchi, kwamba matatizo yaliyokuwepo kwa vijana yanasababisha shida kinchi. Kwa hiyo uwepo wa Qur'ani, na kwamba hata tukiangalia baadhi ya aya, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa innaka la ala khulqin adhim, wewe ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo aya kama hiyo inaashiria namna gani Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'ani kwa mwongozo wa tabia njema, na alimshusha mtume wake kwa kumuongoza katika tabia zilizokuwa njema na nzuri, na kwa kuwa yeye ni mtume wa Mungu kwa ajili yetu sisi, ina maana yale yaliyokuja nayo ni mafunzo kwetu sisi, ambayo pia mafunzo haya yakiangukia kwa vijana, basi tutarajie kuwa na vijana wazuri.
Tumewahusia watu wawapeleke watoto hasa katika madrasa zetu ili kupata maadili mazuri, kwa sababu unaposoma dini unapata imani na unapata maadili mazuri kuweza kuishi vizuri na wazazi na wazee. Lakini vivyo nimesema kwamba Qur'an, mtu akihifadhi Qur'an fahamu yake inafunguka, sababu Qur'an ni juzuu 30. Sasa unaweza kuhifadhi Qur'an juzuu 30 katika kichwa chako, basi inakuwa ni rahisi kwa kuhifadhi mambo mengine yote ambayo unapata mafunzo shuleni, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo Qur'an ni kama dawa fulani ambayo ikiingia kwenye kichwa, kwa sababu juzuu 30 ni nyingi. Ukiweza kuzihifadhi zile, basi hata masomo mengine ambayo unayasoma inakuwa kwako ni rahisi, kwa sababu ubongo umeshafunguka na unakuwa umeshazoea kuhifadhi. Kwa hiyo kile ambacho unakisikia moja kwa moja kinaingia moja kwa moja kwenye ubongo, kama vile kompyuta ambayo inakuwa wazi, sasa inakuwa mambo yanaingia. Kwa hiyo ni muhimu wazazi wajue kwamba watoto kusoma Qur'an kwanza wanapata maadili mazuri. Kuna haya maisha ya dunia ni maisha mafupi. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapoacha watoto wema ambao baadaye wanakuja kuombea dua baada ya kuondoka, ni jambo jema ambalo watoto watakukumbuka na vizazi vitakukumbuka. Kwa hiyo kuwapatia watoto malezi mazuri, malezi ya dini, malezi ya kimaadili ni jambo muhimu sana kwa sisi wa Tanzania katika dini zozote, lakini tukiwa watoto wapate maadili mema, kupata masomo ya dini, kuijua dini yako vizuri, kujengewa imani vizuri. Ndio maana tunakuja kukuta watu wengine wanakuwa watoto wa hovyo, watu ambao hawasikilizi wazazi. Katika jamii ambayo tuko nayo watoto wako nje ya maadili, yani maadili mabovu ndio wanaona mazuri, lakini yale mazuri wanaona kwao ni mabaya. Wana mtu akifanya maadili yale mazuri kama vile mtu ambaye kapitwa na wakati au kachelewa. Sasa hivi si kweli, lakini akipata elimu ya dini, imani inajengeka, anajua umuhimu wa Mungu, anajua umuhimu wa wazazi, anajua umuhimu wa kuishi na jamii ambayo inamzunguka, kwamba umuhimu nini na Mungu kasema nini katika imani ambayo alikuwa nayo. Hiyo mimi kama binadamu na mimi na moyo wa nyama.
Na mimi na kumbukumbu, kwa sababu na mimi nimelelewa katika maadili ya dini, na ndio maana nimekuwa kiongozi mzuri mpaka nimepewa hadhi, nimepewa heshima ya kuwa meya wa jiji kwa sababu na maadili mazuri, naishi na watu vizuri. Dini ndio imenifanya mimi niwe mtu ambaye mwadilifu, napenda kuishi na watu vizuri. Sasa napenda na familia yangu itoe mtu ambaye atakuja kushika kitu fulani, baadaye itakuwa jina kwamba huyu bwana alikuwa ni mjukuu wa fulani, huyu alikuwa ni mtoto wa fulani, kujenga ile heshima ya jini. Kwa sababu kama Mzee Mwinyi alivyosema katika kabla hajafariki, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrehemu, alisema maisha ni hadithi. Kwa hiyo acha hadithi nzuri, acha baada ya kuondoka duniani.
Kuna yeyote ambaye analisirisi mambo ya kushika dini?
Simemwona leo mmoja kasoma pale. Yupo.
Wazazi pia tunawaomba tuwajali sana walimu. Walimu wana mazingira magumu. Kila mwalimu hapa ukimuita mbele aje ajieleze kuhusiana na maisha yake, utashika vichwa. Lakini alhamdulillah, kwa sababu ya imani ya dini, kila mwalimu anaogopa kuja kuulizwa siku ya kiyama kwamba elimu yako ulitumiaje. Kwa hiyo inabidi aende akaitoe hivyo hivyo katika mazingira magumu. Kwa hiyo wazazi, kile ambacho umejaliwa, kuna watu wameshika madrasa fulani fulani wanazidhamini, wanalipa mishahara, wanatoa posho kwa walimu, wanafanya nini, wanalipa bili za maji, bili za umeme. Wewe mzazi, mtoto wako anaenda madrasa, haufikirii kumwazii wewe mwalimu. Je, ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwa lazima ufike mahali umwazie yule mwalimu kwa sadaka yako, basi kwa mwezi, kwa wiki, chochote ulichojaliwa, mfikirie yule mwalimu. Usitegemee wewe utafanyiwa tu na mtu fulani na fulani. Siku ya kuingia kaburini, sababu za mtu mwingine haziwezi kugawanyika na kwako.
Sita, kushirikiana na asasi mbalimbali za kijamii katika kupambana na vitendo vya kikatili, rushwa pamoja na madhara mengine ya kimwili na kiakili kwa jamii. Saba, kushirikiana na taasisi mbalimbali za Kiislamu na serikali katika kuendeleza dini ya Kiislamu katika jamii.